Umeichukuliaje kauli ya Nuhu Mziwanda baada ya kuandika kwenye Instagram page yake kusema kwamba akifa mama yake asije, baba yake wala ndugu zake, atazikwa na serikali?
Moja kati ya kauli ambayo kwangu mimi kwanza nilivyoiona jana ilinishtua. Ilinishtua sana. Ilikuwa juzi, ilinishtua.
Imekushtusha.
Kwa sababu Nuhu ni kijana, lakini mbali kuwa ni kijana ni mtu ambaye ni kioo cha jamii. Maana kuna watu wako nyuma wanamwangalia yeye kama msanii.
Ndio.
Maana ukimwangalia kama msanii, maana yake anachokifanya Nuhu Mziwanda, kuna mtu kijana na ndoto ya kuja kuwa kama Nuhu Mziwanda. Nuhu Mziwanda.
Sawa.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari.
Bwana, mimi ndugu yako Mwijaku na hapo po live kupitia kipindi cha Jirani.
Ah, okay.
Kauli yako imetushtua watu wengi sana, nikiwemo mimi, lakini jamii ambayo inakutazama wewe kama msanii. Kuikacha familia yako, wazazi na baba na mama, kipi kimekusibu mpaka ukafikia hatua hiyo kubwa ya kuwakacha endapo utapoteza uhai wako?
Basi. Vitu tu ambavyo vipo sometimes inatokea kama changamoto kwenye maisha.
Unahisi familia imekutenga?
Ujue sometime hadi mtu unaongea kitu kama hicho, ujue iko hivyo ukweli, sababu mimi ni binadamu, kwa nini niongee kitu kama hicho? Umeona? Na sisi kama watoto wa kiume hakuna kitu kizuri kama kujali familia yako na kuithamini wewe, haijalishi unapitia magumu ya namna gani. Huwezi ukaacha familia yako au watoto wako au mpenzi wako ambaye amekuvumilia kwa muda mrefu kwa sababu ya nguvu ya familia. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo najaribishwa sana kuwekwa mbali na familia yangu ambayo mimi imenivumilia hapo bila sababu zozote za msingi. Unajua, kama wazazi au kama ndugu akiona situation kama hiyo kwa hata mtoto wetu tunaona kweli hayuko sawa, yuko hivi, inabidi iwe ndio faraja kwako wewe na kuonyesha kuwa wako pamoja na wewe hasa katika kipindi hiki, sababu uje watu baki ni watu baki, lakini familia unapozungumzia unazungumzia nguvu nyingine hasa kwa binadamu ambaye labda unahisi hauko sawa, umeona. Kwa hiyo kama ukiona familia pia inashindwa kukukumbatia na kusema no, inabidi tulie na familia yako, ila inazidi kuwa mwiba, ujue kitu gani kinafuata, sababu mi umri umeenda. Leo hii huwezi kuniambia muachana na mwanamke wako, nitakuwa na nani sasa?
Ndio. Ndio.
Kuanzisha mahusiano mapya ni ngumu, hadi mwanamke mzoeane naye ni kitu kigumu sana. So kuna upendo unashindwa kupatikana tu, umeona, ambao unashindwa kuelewa sababu hasa ni nini kama binadamu, umeona. Kwa hiyo ni msongo wa mawazo ambao ninao almost sasa hivi miaka zaidi ya 4, kitu nakaa nacho tu moyoni, umeona. So ni vitu ambavyo vinatesa kiukweli.
Kwa hiyo maanake mapenzi yameleta mfarakano baina yako wewe na mpenzi wako na familia. Maanake familia haitaki uwe na mpenzi uliokuwa naye, si ndio? Au haikusupport.
Yeah, na yani haitaki kama watu hawataki kitu ndio mimi hawezi kusupport kwa chochote. Mimi unakuwa unaishi kama hauna mbele wala nyuma, sababu mimi sio mahusiano yangu pia ya kwanza ya kukataliwa. Mimi mahusiano yangu yote bahati mbaya niseme hakuna hata mahusiano yangu ya aina moja ambayo yalipitishwa nyumbani kwetu, umeona, tangu naanza mahusiano, umeona. So
Hata Shilole walimkataa familia yako?
100% yeye mwenyewe ni shahidi, na sikutaka kumtaja humu, umeona, lakini yeye anajua kapigwa sana vita, na hadi nakuja kuachana naye nilimwacha mbele ya kakaangu.
Yeah, najua.
Kakaangu alikuja kwa ajili ya kumuhimiza aondoke, sababu mwishoni nakumbuka mimi nilipanga nikatoka kuishi kwake kwa sababu ya hiyo hiyo familia, umeona. So nilimfukuza kweli, umeona, sikatai, basi ilishia hivyo. Nikaja kuona nao mama Anya naye hawakumtaka nyumbani, umeona. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kiukweli, ukiangalia ni maradhi mengi siku hizi. Hiyo ukimpata mpenzi wako ambaye unahisi huyu ni wa kwako, wewe ndio unaridhika naye, inabidi ndio utulie naye huyo, umeona.
Kweli.
Kwa mimi inakuwa ni pesa kama
Ulijaribu kuwashirikisha watu wazima kuongea na wazazi wako, mashehe, viongozi wa dini, makanisani, mapadri?
sana sana. Mimi mamangu ni mlokole kabisa, ujue, Kwa hiyo yani mimi yani hadi naongea ujue ilikuwa imefika mwisho.
Kaokoka.
Naomba wanisamehe wazazi wangu kama nitakuwa nimekosea, lakini nimeongea kama binadamu, kama mtoto wao, labda watafeel maumivu kuona kweli mtoto wetu anaumia juu ya jambo hili. Umeona? Mimi mwanamke wangu hata nyumbani akija, mimi ndio naishi na mama yangu, lakini hata nyumbani kwetu akija ingia hata ndani.
Da.
Na anaishia nje, imagine. Hata akija na mtoto wangu wa mwisho anaishia nje.
Maisha nje.
Umeona? So ni mimi kama baba, kama mtoto pia kwenye familia, ni jambo ambalo linaniuma sababu sioni mwisho wake utakuwa ni nini. Ujue bora ujue kitu kitakuwa kina mwisho, lakini unaona kila siku yanazidi kuwa magumu. Umeona? Na kwa huruma ile hamna kabisa, kuanzia kwa kakaangu wa kwanza hadi mamangu. Umeona? So najikuta nakuwa mwenyewe.
Sasa nini ombi lako? Maanake tunaona umetuambia umekula kiapo kwa utaki wazazi wakuzike au ndugu zako wakuzike. Uoni kama umefika mbali jambo ambalo lingeweza kuzungumzika? Unaweza ukaifuta hiyo kauli ili wazazi wawe na radhi na wewe kidogo?
Kufanya hivyo inawezekana. Inawezekana, ndio maana nikasema pia naomba msamaha kwa kuongea kitu kama hicho.
Ndio.
Mimi ni binadamu, lakini pia nimeongea chanzo, wanajua source inajulikana. Umeona? Ndio maana hata sasa hivi naongea, sio kama niko mbali na mama, nipo naye. Umeona? Na tunaongea, tunafanyaje, anajua kwa ni situation tu ambazo zinapita. So kilichoongea ni ukweli, lakini so nikufuta, nitafuta, nitatoa hiyo.
Sisi kama timu jirani tuko tayari kuongea na familia zote mbili, familia ya mwanamke uliokuwa naye, lakini na familia ya wazazi wako, na sisi tuko tayari kusimamia kama utaridhia. Pengine wazazi wako wanataka ndoa, hawataki vile unavyoanzisha mahusiano unakaa kawaida kawaida, ufanye maisha ya ndoa kabisa. Sisi kama timu jirani kutoka Crown FM hapa tuko tayari kulisimamia hilo. Tukitaka hiyo ridhaa, unaweza ukatupa kwa upande wako.
Kutokana na wadhifa wa mama pia kanisani, nahisi itakuwa ni ngumu kidogo. Umeona? Lakini mimi niko naomba tu haya mambo yaishie, mimi nitajua jinsi gani ya kusolve na familia. Tutakaa chini, sababu najua ukiachana ndugu zangu wa damu kuna mashangazi, kuna wajomba, wapo.
Wajomba.
Kwa hiyo tutajaribu kulisolve kinamna hiyo.
Basi mimi nikuache tuendelee kuwasiliana ndugu yangu kwa lolote, kwa sababu mimi ni ndugu yako na hapa ni kwako.
Na pole sana.
Lolote ndugu yako limekupata, nipigie ndugu yako, tuzungumze, tujadili, tupange mikakati.
Na pole sana no, pole sana.
Shukrani sana, nashukuru. Shukrani.
Bwana Nuhu huyo kama umemsikia, Nuhu huyo kama umemsikia kwa sababu ya changamoto alikuwa amepitia, ya kauli yake aliyotoa ni kauli nzito ile, unajua
Na kingine
Sana.
kuambia wazazi wasikuzike.
Mno. Zito mno.
Mungu amsaidie, lakini napata picha yake ni kijana mzuri Nuhu, na ameongea hii kitu kwa sababu tayari ukimuona hata ukimsikiliza anavyoongea atakuwa ana depression, yani hayuko sawa, lakini anaenda akirudi nyuma kwa sababu bado yuko kwenye familia. Sisi Mariam tuna rafiki yetu tumemzika mwaka jana, mwaka huu kama sikosei, mwaka huu, mwaka jana mwishoni mwezi wa 12 ule karibu na Christmas pale. Huwezi amini alikuwa na tatizo kama hivi la Nuhu. Yaani kila siku mama yake alikuwa anamuona mdogo Mariam, lakini ni mkaka.
Kwa hiyo
Lakini anasengine anatoka anamfungia, anaondoka. Yaani hana uhuru wa kuwa mkaka. Yaani mwisho wa siku ninaamini kabisa, na hata watu wake wa karibu tunaamini, yani ile ni kutokana na familia, mama kuwa mkali kwa mtoto. Ndiyo tuna dini, ndio tuna imani Mariam na Mwijaku, lakini tujaribu kidogo pia kuregeza, kwa sababu tunatofautiana ujana wa zamani na wa sasa.
kabisa kikubwa mi niombe familia ya Nuhu, mtoto akimpenda mtu, zama za kuingilia watoto kidogo tuzipunguze, lakini naelewa mazingira anayopitia.
Kabisa.
Kikubwa tumuombee Nuhu.
Na mimi
Na mimi nimependa amemwomba msamaha familia yake, mama na baba na ndugu na jamaa, ameomba radhi kutokana na kauli nzito. Mimi niliogopa ile kauli mpaka simu itakuanguka hivi pap.
Ukaiwai. Asante majirani kwa kuifuatilia Jirani kwa wiki nzima kuanzia Jumatatu pale. Tunaukamilisha mwezi wa pili na tunaikamilisha wiki yetu tukiwa salama wazima. Basi panapo majaliwa tutakutana tena Jumatatu. Asante kwa DJ na Yaani umuoni hata kushuka chini utakutana na vumbi.
Wewe unasema anatoa zawadi uso nakimbia.
Asante kwa DJ na DJ Chick pamoja na DJ Tracer kwa wiki nzima. Asante kwa producer wetu Umi Sleman.
Kabisa.
Watu wetu wa TX pale kwa kuhakikisha vitu vyote vinaenda sawa, wapiga picha, watu wa kamera na kila mtu anayehusika na masuala ya mitambo na kutufanya jirani ionekane, isikike na vitu viende, tunakushukuru sana.
Asante zaidi kwenu nyie majirani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.